Jana Salasya ali nini? Wanaume walichangamkia Salasya bwana. Salasya alikuwa anapingana na baba. Salasya anago against baba na alikuwanga Azimio. Wanaume wakakuja wakangoja Salasya pale Nyayo Stadium wakatandika vibaya sana. Hii Kenya kama unataka kukuwa na amani, Salasya, wachana na story ya watu wenye wako kwa serikali. Story ya baba, baba ni baba, baba wetu. Salasya bwana, watu watakutandika vibaya sana. Wajaluo ndio wanaruli nchi bwana. Wajaluo ndio wanaruli nchi. Sisi niliwaambianga sisi tumeshaingia kwa serikali Nyalodia. Wajaluo waliingia kwa serikali Nyalodia na huyu jamaa anaitwa Dennis Wanjala ati una declare war na Wajaluo. Wewe unajua kitu nasema vizuri kweli? Ama wewe jana ni kama ulikunywa pombe. Ati wewe unasema umedeclare war na Wajaluo. Kuna male mulea anashapigana Wajaluo. Wale wanakuanga mashemeji bwana. Wacha kuseparate watu bwana. Unaseparate Wajaluo na Waluhya ati mara sijui nini. Salasya ndiye aliyekuwa anaenda Guinness mshahidi na anaambiwa arudi kwa line kwa barabara asijaribu kubie vibaya. So Salasya, wachana na mambo ya mzee. Hii Kenya kama unabishana na mzee, hii Kenya ni ndogo, utaumia Salasya. Jana walitandika wewe. Sasa wana sasa mdomo imefura bwana. Hawa watu wametandika Salasya vibaya sana. Wachana na kubishana na mzae bwana Raila Amolo Odinga. Hiyo maneno itakuletea shida mingi sana. Wanaume watakunyorosha Salasya. Salasya, chunga hiyo mdomo yako. Hii story ya mshae wachana nayo kabisa. Achana nayo kabisa. Ukitaka kusurvive vizuri, wachana na story ya mshae. Story ya mshae wachana nayo kabisa. Raila ni baba. Huyo ni baba, Raila ni baba. Akishayasema watu wanaenda east, watu wanaenda east. Akisema watu wanaenda west, watu wanaingia west. Sasa we kama watu wanaenda east ama west na wewe unaenda south, si unaona sasa hiyo maneno itakuwa ngumu sana. Na Salasya. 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 Salasya, pole, ulinyoroshwa lakini pole, lakini wewe pia story ya mshae wachana nayo bwana. Kwani wewe ulikuwa na pambana na mshae na huko kwa umejipanga? Unaongea juu ya mshae kila siku na huko umejipanga. Alafu tena unatoka unaenda Nyayo. Nyayo Stadium ukienda si unajua tu huko utakutana na Wajaluo. Wajaluo ndio wana support mpira sana. Si unajua tu utakutana nao huko. Na utanyoroshwa vibaya sana Salasya. Peter Salasya. Wewe chenye ulifanya, wewe mdomo yako ndio ili kuingisha wewe kwa, iliingisha wewe kwa ndani ya shida, mdomo yako. Mdomo yako ndio ilikuja ikaingisha wewe ndani ya shida. Sasa wewe wachana na story ya mshae. Story ya mshae ukiwachana nayo utasurvive Nairobi, lakini kama unaendelea na hiyo story utaumia ndugu yangu, utaumia. Mshae ako ndani ya serikali saa hii. Ako ndani ya serikali, analainisha serikali. Wewe wachana na hiyo story yako. Wewe tengeneza Mumias East, uone venye utadevelop huko, ukuwe na mpango ya kurudi 2027. Story ya kubishana na baba His Excellency Raila Gwangu Lego Tibim, hiyo story wewe epuka kabisa. Hiyo ni kama unakunywa sumu na unaona wewe unajinyonga wewe mwenyewe. Unajinyonga wewe mwenyewe Salasya. Hiyo story wewe epuka kabisa. Epuka hiyo story na uachane nayo kabisa. Ukiwachana na hiyo story wewe utakuwa na amani. Hiyo story ya mshae wachana nayo kabisa.
Achana na hiyo story. Itakusaidia ukiachana nayo. Lakini ukiendelea naye hivi kidogo kidogo, utajikuta wanaume wamemalisha wewe. Umepata wanaume wamemalisha wewe. Wachana na hata story ya kupingana na Ruto. Juu mshae asha support Ruto. And unachukua video za watu, unachukua tu video kidogo kidogo hivi, unaenda unaweka kwa wall yako pale kwa Facebook, unaenda unajaribu kubishana na serikali, ati unakosoa serikali. Wewe ni MP wa Mumias East ama you have declared to be opposition? Salasya, you have declared to be opposition ama ni aje? Juu unaingisha Waluhya kwa shida, Waluhya washa declare war na Wajaluo, wenye hawatawezana nayo. Hiyo war hawatawezana nayo hiyo war. Hiyo war yenye wana declare. Na mwenye ana declare hiyo war, hata yeye anajua vizuri sana hawezani na hiyo war. What I can advise nini Honorable Peter Salasya, wachana na story ya baba. Wachana na story ya baba kabisa. Story ya baba ukiachana nayo utakuwa na amani. Wachana na story ya mshae. Hiyo tu ndio itakuokoa. Story ya mshae wachana nayo, ama utaendelea kutandikwa 24/7. Ukirudi Kisumu venye last time nilikuona kwa video ukitembea tembea, umebeba simu unacheka. Hautatembea kwa hiyo airport, utakutandika vibaya sana. Achana na story ya mshae. Wewe fanya kazi yako. Fanya kazi yako, ukimalisha, enda request kura Mumias East. Enda request kura Salasya. Enda request kura uone venye utarudi. Kule hata term mbili term tatu. Acha kubishana na hao wenye wamekaa kwa serikali miaka mingi. Wachana nayo. Utaumia, utapotesha kiti yako, utabaki ordinary citizen. Wachana na hii story, wewe fanya kazi yako yenye ilikupeleka wewe bunge. Peter Salasya. Hiyo story wewe wachana nayo kabisa. Ukitaka kule kule serikali, wacha kuweka Waluhya wanaingia kwa shida yenye hajui, ati wana declare war. Kwani ile vita gani Waluhya walishapiga hii Kenya yenye wanasema ati hao wanashangangana Wajaluo? Vita gani? Haya, wanasema wanawasaidianga Wajaluo, wanasaidianga Wajaluo na nini? Upande wa vita, wanashangaa Wajaluo na nini? Vita gani? Wajaluo washapiga vita mingi, lakini hao Wajaluo hakuna vita washapiga yenye watu wanasema ati hii wamepiga. Wamepiga hii vita imeonekana. Wewe mheshimiwa, I'm requesting you in a honorable way. Achana na story wa kupishana na mzae His Excellency Raila Amolo Odinga, mali yako sahi wanalainisha serikali. Hautakuwa na amani Wajaluo, hautakuwa na amani na Wajaluo ya Nairobi. Wajaluo will not leave you like that. They will disturb you very badly. Wachana na story Wajaluo, wewe fanya kazi yako ya UMP. Fanya kazi yako ya UMP uone venye utarudi. Or else Peter Salasya utaumia. Utaumia na hiyo grupu yako yote ya Wajaluo, Waluhya. Utaumia. Hiyo story epuka kabisa. Funga mdomo yako. Funga mdomo na ushone, shone. Shona mdomo. Wacha kupishana na Raila. Raila is the people's president. He declared himself 2018 as people's president. Wacha kubishana na huyo msee, utaumia. Utaumia vibaya sana. Peter Salasya, I'm telling you the truth. I know what I'm telling you. All people who bishana baba, where are they? Where are they? All people who bishana baba, where are they in kisiasa? Where are they? Yeah. They cannot be seen because They went against Mshai and their politics went like that. You are a junior in politics. Achana na huyo mshe. Wewe fanya kazi yako, kula pesa kwa siasa na ufanye development, uone venye utarudi kwa kiti chako, urudi kuwe mbunge for the another 5 years. You something very simple. Wewe unabishana watu wamekaa kwa siasa 40 years. Na wewe hujamaliza hata 5 years. What are you doing? Do for work for people of Mumias East and stop putting lawyers in problems, declaring themselves as if they can beat Wajaluo, declaring their war with Wajaluo, which will not bring any fruit. They are the one who will be injured for no reason. Peter Salasya. Stop that business, please.